Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, na nimejipanga vilivyo kukuonyesha yale ambayo tumeyakusanya yanayoendelea katika taifa letu la Kenya, haswa katika sekta ya siasa. Na tunaomba mzidi kutuombea kwa sababu hii kazi ya kufanya uchanganuzi na kueleza vile mambo yalivyo, yalianza kivipi, ni kazi ngumu ambayo inahitaji uvumilivu, lakini hii ndiyo kazi sasa tunafanya sasa hivi, na asanteni sana kwa kuzidi kutupiga jeki katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sasa Profesa Kindiki ni naibu rais wa Daktari William Ruto kwa sababu yeye ndiye rais. Sasa wameweza kutofautiana kwa mara ya tatu peupe. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Nitakuonyesha vile mambo yalivyo moja kwa moja. Mara ya kwanza walitofautiana kivipi, mara ya pili na mara ya tatu siku ya leo. Sasa kabla nianze kuzama kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Ombi langu moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, tukabidhi a like, tupe a like katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu, ikiwa kitufe kiko hapa chini kimeandikwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozikua katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Lakini ukiona umeandikiwa subscribed, we tayari ushakuwa subscribed. Kile ambacho unatukabidhi ni a like. Asanteni sana, shukuru kwa kutia ombi langu na karibu tuzidi kusonga mbele pamoja. Sasa Profesa Kindiki ametofautiana kivipi siku ya leo na Rais William Ruto baada ya uchaguzi uliokamilika mwaka wa 2022, baada ya rais kuingia mamlakani kama rais wa tano? Rais William Ruto aliweza kumlaumu aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na kusema ya kwamba serikali yake ndiyo iliweza kuharibu uchumi wa Kenya na nchi ya Kenya ikaharibika kwa sababu miaka 5 walitumia kufanya kazi ambazo hazikuwa zinastahili. Tusikize wakati huo.
Wale ambao tulishindana na wao watulize boli, waliharibu nchi yetu, watupatie nafasi tuifanyie ukarabati na tuipange iweze kwenda mbele. Walikuwa na miaka 5 ambayo walitumia kuharibu mambo ya nchi yetu. Uchumi ikaharibika, tukawa na madeni, mambo ya usalama ikaharibika.
Na alisema waliokuwa wanashindana naye akiwemo Uhuru Kenyatta kwa sababu yeye ndiye alikuwa mamlakani. Maana alisema ya kwamba walitumia miaka 5 kuharibu uchumi. Wakati huo alikuwa anashindana na Raila Odinga ambaye alikuwa anaungwa mkono na Uhuru Kenyatta. Sasa siku ya leo, siku ya Jumapili tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka huu 2025, Profesa Kithure Kindiki alionekana kutofautiana na matamshi ya Rais William Ruto, huku akisema akiwa katika Kiambaa katika kaunti ya Kiambu kwa shughuli ya empowerment, akasimama akasema ya kwamba Uhuru Kenyatta hakuharibu uchumi. Kile ambacho kiliharibu uchumi wa Kenya ni COVID-19, corona. Tusikize wakatofautiana sasa. William Ruto anasema Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuharibu uchumi wakati huo baada ya kuapishwa na kuingia mamlakani, lakini leo walitofautiana na Profesa Kindiki ambaye amesema ya kwamba uchumi haukuharibiwa na Kenyatta. Tusikize.
Niseme ya kwamba vile vile unajua ya kwamba wakati rais amechukua hatamu ya uongozi wa nchi yetu ya Kenya, hali ya uchumi ilikuwa ngumu kidogo. Si kwa sababu rais wa zamani aliharibu uchumi. Watu wengi wanafikiria tunalaumu Rais Uhuru Kenyatta kwa ile hali uchumi tuliikuta 2022. Hapana. Sababu ya uchumi ya Kenya kuharibika kwa ile hali ilikuwa ni kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19 ambao ulifanya uchumi wa Kenya ufungwe kwa zaidi ya miaka miwili. Hakuna biashara ilikuwa inaendelea, hakuna watu walikuwa wanaenda kazini. Ukifunga uchumi kwa mwaka mzima, you expect the kind of situation that we found ourselves in in 2022.
Na sasa mmesikiza vile wametofautiana kisiasa. Mara nyingine walipotofautiana, kati Rais William Ruto alikuwa na shughuli ya kuanzisha miradi ya maendeleo. Alikuwa katika kaunti ya Uasin Gishu aliposimama akasema ya kwamba SHA, bima mpya ya afya SHA, Taifa Care imesaidia watu wengi humu nchini. Tusikize vile Rais William Ruto alisema wakati alipokuwa katika kaunti ya Uasin Gishu, kisha baadaye nitakuonyesha vile alitofautiana na naibu wake Profesa Kindiki. Tusikize Ruto aliposema kuhusiana na SHA.
Saa hizi nikiongea na nyinyi, wananchi milioni 17,400,000 tayari wamejisajili. Nyinyi watu wa Uasin Gishu mmejisajili ama bado mnangojea? Wale ambao walikuwa na taswishi kama hiyo program yetu ya Taifa Care itafanya kazi, ushuhuda ya ile kazi Taifa Care imefanya imeonekana katika Kenya hii. Na mimi nataka nishukuru counties, nishukuru wananchi wote, community health promoters pale chini. Sasa tunaendelea na wao, wengine hata wako hapa.
Mmesikiza vile alisema ya kwamba Taifa Care imeleta usaidizi mkubwa humu nchini. Tarehe 18 mwezi wa pili mwaka huu wa 2025, naibu rais Profesa Kithure Kindiki alipokuwa na mkutano na baadhi ya wanasiasa na viongozi kutoka eneo la Meru katika kaunti ile ya Meru, akiwa na mkutano kule Karen mjini Nairobi, aliweza kusimama na kusema ya kwamba SHA iko na shida ambayo inastahili kurekebishwa, hatustahili kusema ya kwamba inafanya kazi. Tusikize.
Unless I am proved wrong, we need to do a lot of work, especially the efficiency aspects at the two authorities, the Social Health Authority and the Digital Health Authority. Let us stop defending ourselves and let us take criticisms and feedback positively. If you're doing well, the public will not complain. The governors will not complain. The other stakeholder will not complain. If you hear complaints, it means there is something we can do better. So that's the approach I want us to take. I know the ministry is also slightly defensive. Let's accept that there is something that we are doing okay, but we can do better, because even the best can be made better.
Hiyo ni mara nyingine waliweza kutofautiana. Yeye akaadmit na kusema ya kwamba SHA ilikuwa na shida inastahili kushughulikiwa, wakati wananchi wanaposimama na kusema ya kwamba iko na shida inastahili kuangaliwa. Na sasa wakati rais mara ya tatu, Rais William Ruto alipokuwa na shughuli mbalimbali na kuanzisha miradi ya maendeleo katika eneo la Isiolo kule, alisema ya kwamba ujenzi wa barabara ya kutoka eneo la Isiolo kuelekea Mandera lingekarabatiwa chini ya uongozi ama serikali ya Rais William Ruto kuanzia Isiolo kuelekea Mandera. Na ukarabati huo, kuna wale ambao tunaita contractors ambao walikuwa kwa ground wakati huo, walikuwa 7 ambao wanafanya hiyo kazi. Tusikize vile anasema ujenzi wa barabara ya kutoka Isiolo kuelekea Mandera, wanakandarasi ambao wako on site wako 7. Tusikize.
I am committed to delivering on that 750 kilometer of road from Isiolo to Mandera, because for a very long time we have left northern Kenya behind. And I want to confirm here that there are already 7 contractors on the ground.
Wakati huo huo, baada ya siku 4, Profesa Kithure Kindiki alipokuwa na mkutano naye akasimama akasema ya kwamba ujenzi wa barabara hiyo kutoka Isiolo kuelekea Mandera ndio utakarabatiwa chini ya serikali ya Rais William Ruto, lakini contractors, wanakandarasi ambao watahusika katika ujenzi huo ambao walikuwa kwa ground walikuwa 11, wakatofautiana nambari ya wanakandarasi. Tusikize.
This government is going to construct a road from Isiolo to Mandera in the next 2.5 years. There are 11 contractors on the ground as we speak, each with a stretch of about 100 plus kilometers.
Kwa hivyo kuna tofauti, yaani wanatofautiana kimatamshi kwa kuzungumzia Wakenya. Kuna swali ambalo tunajiuliza, ndio leo amesema ya kwamba uchumi haukuharibiwa na Rais Uhuru Kenyatta ila tu ni COVID-19, lakini wakati huo Ruto alisema ya kwamba uchumi uliweza kuharibiwa, alikuwa anadai na Uhuru Kenyatta. Now I want to put this into perspective so that we can understand ni nani who should be blamed on this, nani anastahili kuwekewa makosa. Number one, those who always give reports every day to presidency. Unajua kuna vile uongozi umeundwa katika taifa letu la Kenya. Tuko na executive, na hapa kwa executive tuko na president, deputy president. Hapo sasa ndio ofisi kubwa katika taifa letu la Kenya. Hivyo ndivyo serikali imeundwa. Those three main arms of the government. Tuko na legislative ambayo inahusiana na mambo ya the Senate and National Assembly, wabunge katika bunge la kitaifa na bunge la seneti, na tuko na judiciary. Hapo sasa ndio tunazungumzia mambo ya Supreme Court na lower courts. Lakini sasa hapa nani anastahili kulaumiwa? Ni wale ambao wanapeana ripoti kwa presidency, ofisi ile kubwa zaidi ndio wanastahili kulaumiwa, kwa sababu hii tunashuhudia ama haya ambayo tunaendelea kushuhudia, tofauti kubwa kati ya rais na naibu wake ni kuto wakabidhi ripoti halisi kabla ya kupeana ripoti kwa wananchi. What do you think? Wataendelea kutofautiana kwa matamshi wanayoyanena kwa wananchi? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama lakini bado hauja subscribe, na kusi ukaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, na usisahau kutupia a like. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.